Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Na habari tunayoitafakari ni habari ya Elisha na Gehazi kutoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6. Leo tutaangalia sana na kwa karibu aya ya 16. Tutaangalia kwa karibu aya ya 16 na tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa neema na baraka ambayo unaiachilia kwetu. Asante kwa ajili ya ndugu huyu anayetenga muda wake kusikiliza neno lako. Ninakuomba Bwana ukamuhuishe na kumpa nguvu. Ukampe uwezo wa kukaa karibu zaidi na wewe na kushinda katika hali za maisha anazozipitia. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba tutaangalia kutoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6 aya ya 16. Anasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Kitu cha msingi ninachotaka ukipate kutoka katika aya hii ni neno usiogope. Woga ni makao ya shetani. Hofu na mashaka, vyote hivi ni makao ya shetani. Ni uwepo wa shetani. Sasa ukikaa mahali pa woga, maana yake umekaa uweponi mwa shetani na sio uwepo wa Mungu. Na mara nyingi shetani hufanya bidii kututisha na hali za maisha na vitu vingi sana ili kutuvuta tukae uweponi mwake. Sasa uwe makini sana na hali za mashaka na hofu unazopata ndani yako. Kilichomfanya Gehazi ashindwe kuona msaada wa Mungu ni woga ulioingia ndani yake. Alipotoka na kufungua dirisha, kwa sababu hakuwepo uweponi mwa Mungu, akaliona jeshi la mfalme wa Shami. Alipoliona jeshi, woga mara moja ukaingia ndani yake. Ndio unamfanya ajiulize tutafanyeje, kwa sababu haoni msaada wa Mungu tena. Kilichojaa kwenye moyo wake ni woga na hofu. Na ndio maana Elisha anapojibu yale mazungumzo, ingawa Gehazi ya kusema ninaogopa, lakini neno la kwanza anaanza kumwambia usiogope. Kwa hiyo haya yaliyoletwa na Elisha yalikuwa ni matokeo ya mahali alipokaa. Na ndio maana yaliyoletwa na Gehazi. Na ndio maana Elisha anapomjibu, Biblia inatuambia akamjibu neno la kwanza, usiogope. Kwa nini ameanza na usiogope na halikuwepo kwenye mazungumzo ya Gehazi? Halikuwepo ndiyo, lakini ndilo lililoleta hayo. Cha kwanza, shetani akitaka kutawala mtu lazima amuogope, anamtia woga ndani, anamtia hofu, anamtia mashaka, na ndipo anaweza kutawala. Unaweza kuwa umeingia kazini vizuri, umeanza kazi yako vizuri, lakini mlango wa hofu na woga unaanza kufunguka taratibu. Mtu anakuambia hapo ofisini watu hawakaagi bila kuwa na dawa, lazima uone mganga na vitu vingine. Unajikuta tayari na wewe unaanza kuzalisha woga ndani yako kwamba kweli siwezi kukaa. Na pengine siku hiyo hiyo ulipoambiwa ukarudi nyumbani, paka akapita batini au kaota ndoto mbaya. Kwa hiyo unaanza kuzalisha woga na mashaka huko ndani. Alafu mwisho wa siku unajikuta umekaa kwenye uwepo wa shetani, na wewe umekuwa mjumbe wa mganga vizuri kabisa, unatumia dawa ofisini, kwenye ndoa wengine hivyo hivyo. Ni watu walianza kufungua mlango wa vitisho fulani, alafu ukajikuta maisha yamekuwa hivyo. Umeambiwa huwezi kuweka hela kwenye draw yako ya hela hapo dukani bila kuweka mkaa na ndula, kwa sababu wataiba. Unaingia woga, unaingia mashaka, unaanza na wewe kuwa na imani ya kishirikina. Hawezi kamwe shetani kuingia kwenye maisha ya mtu bila kumwogopesha, bila kumtia mashaka ndani yake. Kwa hiyo upate kutambua ndani yako kwamba woga ndio nyenzo muhimu sana shetani anatumia kukukaribisha kwenye uwepo wake. Na Elisha anamsaidia Gehazi atoke. Kumbuka kabla hajaomba anasema usiogope. Hakuanza na maombi kwanza. Alitaka ile hofu, ule uoga uondoke, kwa sababu huo uoga ndio unapofusha hata macho ya kiroho. Watu wengi tunajiuliza kwa nini hatuoni rohoni? Kwa sababu mashaka na uoga tulionao ndani yetu ni mkubwa. Tunatakiwa kutoka kwenye huo uwepo wa shetani tuingie kwenye uwepo wa Mungu. Sasa angalia vizuri habari ya Hajil pamoja na mwanaye katika Mwanzo sura ya 21 aya ya 17. Mwanzo sura ya 21 aya ya 17. Ukianza kusoma tangu aya ya 14 utaona Ibrahim anampa maji ili waondoke nyumbani baada ya Sara kusema sasa Hajiri na mwanaye waende. Na walipopita katika jangwa la Beersheba maji yakawaishia. Sasa kuna kitu kinatokea cha muhimu sana, unapaswa kukisikiliza vizuri na kusomea aya ya 17. Anasema Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliyako. Watu wawili wanasafiri kwenye jangwa alafu wanakutwa na shida. Mama anakata tamaa, anaamua kumtupa mtoto kwenye kijiti, alafu akae naye mbali asimuone akifa. Mpaka anafika mahali pa kukata tamaa, tayari shetani alikuwa amefungua mlango wa woga. Ndio maana katika majibu anayokuja nayo malaika kwa maombi ya yule kijana, kwa sababu malaika aliangalia kijana akakuta kijana bado yuko imara, anaendelea kupigania maisha yake kwa maombi, lakini mama amekata tamaa, haombi hata msaada wa Mungu. Maana yake amefika mahali amevikwa na uoga uliopita kiasi. Sasa cha kwanza malaika anakiondoa kwenye moyo wa Hajiri, anasema usiogope. Kilichoko kwenye moyo wako ni uoga, ndio unaotawala maisha, unaokufanya usione msaada wa Mungu mahali hapa. Kwa hiyo anamwambia usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliyako. Sasa fikiri kama kijana amelia, Mungu kasikia. Mama aliogopa, hakuona kwamba kuna mtu wa kumlilia tena, kwa sababu uoga ulikuwa umefunika uwezo wake wa kuona, kama ambavyo uoga ulifunika uwezo wa kuona msaada wa Mungu kwa Gehazi. Lazima uwe makini sana na hali unazozipitia. Hali zinazokuja kuogofya, mara nyingi shetani anazileta makusudi ili kukufanya usione msaada wa Mungu. Kwa hiyo hakikisha moyo wako unakuwa na ujasiri wakati wote, na utaweza kujengwa hivi kama ni mtu wa maombi. Hata hali zinapobadilika za nchi, bado moyo wako utabaki kuwa salama. Hali za maisha zinapobadilika, bado moyo wako unakuwa na ujasiri na Mungu wako. Vivyo hivyo Isaka mwana wa Ibrahim anafika mahali anachimba vile visima, kila anachochimba wanakuja wanamnyang'anya, wanaleta fujo. Ikafika mahali akaogopa ndani ya moyo wake. Ile hofu ikataka kuangusha bidii aliyokuwa nayo katika kazi yake na kuijenga familia. Sikiliza kitu kinachotokea katika Mwanzo sura ya 26 aya ya 24. Mungu anamjia. Biblia inatuambia Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakukaribia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wako. Kwa hiyo unaona namna gani Mungu anapokuja, kwanza kajitambulisha, mimi niliyekuja kwako ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Jambo langu la kwanza nakuambia usiogope. Nimeona bidii yako katika kuvichimba visima, lakini sasa kwa hili lililotokea tayari uoga umeingia ndani yako, ni kama mtu atakayekukata tamaa. Sasa na sisi tunapita kwenye vipindi kama hivyo vya maisha, tunafika mahali tunakuwa na uoga mwingi, hatuoni sababu ya kuendelea na kazi, hatuoni sababu ya kuendelea na mambo mengi ya maisha ambayo tunayo, kwa sababu uoga umeingia ndani yetu na tunajikuta tumefika mahali pa kukwama. Nataka nikusihi ndugu yangu, Mungu anakuambia usiogope. Ondoka kwenye uwepo wa woga, ondoka kwenye hofu, kaa karibu na Mungu. Mungu atakutia ujasiri na nguvu ndani yako. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Ziko hali nyingi za maisha zinazoleta hofu. Yako mambo mengi ya maisha yanayoleta uoga ndani yetu, na shetani anayatumia hayo kama mlango wa kutawala maisha yetu. Mungu, tunasogea kwako na ndugu huyu ninamsogeza kwako, ili Bwana ukae naye karibu sana na yeye akae karibu sana na wewe. Maisha na hali zake zijapobadilika, abaki karibu na wewe, awe na ujasiri moyoni mwake siku zote. Neema yako na nguvu ya kwako isimame pamoja naye, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukamfunikie wingu lako wakati wote, popote anapopita asiogopeshwe, popote anapopita asitishwe, bali akawe imara na ujasiri na nguvu ndani yake, kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen. Ndugu yangu, ubarikiwe na uwe na siku njema.